My dear brothers and sisters,
Wakina kaka na kina dada,
relationships can be some of the most
uhusiano wa kifamilia unaweza kuwa moja ya matukio makubwa yenye thawabu na yenye changamoto kubwa tunayokabiliana nayo.
of some sort.
Wengi tumekutana na mvunjiko wa aina fulani ndani ya familia zetu.
Fracture developed between two
Mvunjiko wa jinsi hiyo ulionekana kati ya mashujaa wawili wa urejesho wa kanisa la Yesu Kristo katika siku hizi za mwisho.
Pratt were brothers
Parley na Orson Pratt walikuwa mtu na kaka yake waongofu wa mwanzo na mitume waliotawazwa.
of faith, unshakable
Kila mmoja alikabiliwa na jaribu la imani, lakini walivuka kwa ushuhuda usiotingishika.
cause of truth. During the Nauvoo era,
Katika zama za Nauvoo, uhusiano wao ulitetereka kwa kiwango cha juu kwa ugomvi mkali mbele ya kadamnasi ya mwaka 1846. Ufa wa kina na wa muda mrefu ukaibuka.
solved the rift, but Orson didn't reply. Parley gave up,
Parley akakataa tamaa, akajisikia kuwa mawasiliano yalikuwa yamekatika milele, labda yaanzishwe na Orson.
was over for Several years later, in March,
Miaka kadhaa baadaye, mnamo Machi 1883, Orson akajua kuwa kuna mradi wa kuchapisha kitabu cha wazao wa William Pratt, wahenga wa Kimarekani wa kina kaka hawa.
earliest began to weep like
Orson akaanza kulia kama mtoto mdogo wakati alipokuwa akiangalia tunu hii ya historia ya familia.
trove of family prepare the breach.
Moyo wake ukayeyuka, akaazimia kutengeneza ufa pamoja na kaka yake. Orson akamwandikia Parley, sasa kaka yangu mpendwa, hakuna yeyote miongoni mwa wazao wa babu yetu William Pratt ambaye ana hamu kubwa ya kutafuta wazao wake kama sisi wenyewe.
Orson was one of the
Orson alikuwa mmoja kati ya watu wa kwanza kuelewa kwamba watakatifu wa siku za mwisho wanao wajibu wa kutafuta na kukusanya kwa kuandika historia za familia ili tuweze kufanya ibada za kwa niaba ya mababu zetu.
We know that has had a
Barua yake iliendelea, sisi tunajua kwamba Mungu wa mababu zetu amekuwa na mkono mrefu katika hili.
having been so in writing to you. I hope you will forgive me.
Natumaini utanisamehe.
Despite their unshakable testimony,
Licha ya shuhuda zao zisizotingishika, upendo wao kwa wahenga wao ulikuwa kichocheo cha kuponyesha ufa, kurekebisha maumivu na kutafuta na kutoa msamaha.
God directs us to do one
Bwana anapotuelekeza kufanya kitu kimoja, yeye mara nyingi anakuwa na makusudi mengi akilini.
work.
Historia ya familia na kazi ya hekalu si tu kwa ajili ya wafu, bali huwabariki na walio hai vile vile. Kwa Orson na Parley ilifanyika mioyo yao igeukiane. Historia ya kifamilia na kazi ya hekalu ilileta nguvu ya kuponya kile ambacho kilihitajika kwa uponyaji.
Members, we do
Kama waumini wa kanisa, tunao wajibu mtakatifu wa kutafuta wahenga wetu na kukusanya historia za familia.
This is far more than an
Hii ni zaidi sana kuliko jambo alipendalo mtu kwa kuhimiza, kwa sababu ibada za wokovu ni muhimu kwa wokovu na watoto wote wa Mungu. Tunapaswa kuwatambua wahenga wetu wenyewe ambao wamekufa pasipo kupokea ibada za wokovu.
in temples, and our ancestors may choose
Sisi tunaweza kufanya ibada hizo kwa niaba yao hekaluni, na wahenga wetu wanaweza kuchagua kuzikubali ibada hizo. Tunahimizwa pia.
breathtakingly amazing that through family history and temple work
Inapendeza sana kupitia historia za familia na kazi ya hekalu, sisi tunaweza kusaidia kuwakomboa wafu. Lakini tunaposhiriki katika historia ya familia na kazi ya hekalu leo, pia tunajiwekea madai ya kuponywa, baraka iliyoahidiwa na manabii na mitume.
and apostles
Baraka hizi pia ni baraka za kupendeza sana kwa sababu ya upana wake, umaalumu wake na matokeo yake hapa duniani.
This long list includes
Baraka hizo zinajumuisha
increased understanding of the Savior,
ongezeko la uelewa juu ya Mwokozi na dhabihu yake ya kulipia dhambi, ongezeko la ushawishi wa Roho Mtakatifu, kujisikia nguvu na mwongozo kwa ajili ya maisha yetu wenyewe, ongezeko la imani na uongofu kwa Mwokozi uwe wa kina na kwa kudumu, ongezeko la uwezo na hamasa ya kujifunza na kutubu kwa sababu ya kuelewa sisi ni nani, tumetoka wapi na ono dhahiri la kule tunakoenda, ongezeko la uwezo wa kujiboresha, kujitakasa na nguvu ya kujisimamia katika mioyo yetu, ongezeko la furaha kupitia ongezeko la uwezo wa kuhisi upendo wa Bwana, Ongezeko la baraka za kifamilia bila kujali hali ya familia yetu kwa sasa, hapo nyuma ya au baadaye, au namna mti wetu wa familia usivyo mkamilifu.
strength and direction, finding, sanctifying, blessings, Increased love and appreciation.
Ongezeko la upendo na shukrani kwa wahenga wetu na ndugu walio hai ili tujisikie tena upweke.
Increased power to discern
Ongezeko la nguvu za utambuzi wa kile kinachohitaji uponyaji na hivyo
Increased protection from temptations and the intensifying influence of the adversary, and increased assistance to mend troubled, broken, or anxious hearts and make the wounded whole. If you have prayed for any of these blessings, participate in family history and temple work. As you do so, your prayers will be answered. When ordinances are performed on behalf of the deceased, God's children on earth are healed. No wonder President Russell M. Nelson, in his first message as president of the church, declared, "Your worship in the temple and your service there for your ancestors will bless you with increased personal revelation and peace, and will fortify your commitment to stay on the covenant path." An earlier prophet also foresaw
Nabii wa mwanzo zaidi pia alionekana kabla baraka za watu walio hai na wafu. Mjumbe wa mbinguni alimwonyesha Ezekieli ono la hekaluni na maji ya kububujika katika ndani yake. Ezekieli alielezwa, maji haya yanatoka na kwenda chini ya jangwani na wenda ndani ya bahari ya mauti, na maji yataponya. Na itakuja kuwa kwamba kila kitu kilicho hai kitaendelea kokote wataokolewa.
Everything shall live whither the river cometh. Two characteristics of the water are noteworthy.
Na Tabia mbili za maji hazistahili kukumbukwa. Kwanza, ingawa kijito kidogo hakikuwa matawi, kilikuwa na kuwa na mto mkubwa, kikawa kipana na chenye kina kirefu kadri kilivyotiririka. Kila kama hivyo hutokea kwa baraka ambazo hutiririka katika hekaluni wakati watu binafsi wanapounganishwa kama familia. Makuzi ya maana hutokea kwenda nyumbani na mbele kupitia vizazi wakati ibada za kuunganishwa zinapounganishwa familia pamoja. Pili, mto uliohusika kila kitu ambacho kiliunganisha. Baraka za hekaluni vile vile zina nguvu za kushangaza za kuponya.
Temple blessings
Baraka za hekalu zinaweza kuonyesha mioyo na maisha na familia.
Let me illustrate. In 1999, a young man named Todd collapsed.
Wacha Wakati wa mwaka 1995 kijana aliitwa Todd aliuzwa kutoka mapasuko wa mishipa damu. Ingawa Todd na familia yake walikuwa waumini wa kanisa, lakini ushauri wao haukuwa imara.
On the last night of Todd's life,
Mwisho wa maisha ya Todd, mama yake Betty aliketi pembeni ya kitanda chake akichezea mkono wake na kusema, "Todd, kama hakika ni lazima uende, ninakuahidi nitahakikisha kazi ya hekalu itafanyika."
sat
Asubuhi iliyofuata Todd alitangazwa kwa ubongo wake umekufa. Daktari bingwa wa upasuaji walipandikiza moyo wa Todd kwa mgonjwa wake, mtu wa kufikisha aliyeitwa Rod. Miezi michache baada ya kubakiza ule, Rod alijua utambulisho wa familia ya mtu aliyetolewa kumpa moyo wake.
Todd's mother, Betty,
Karibu miaka 2 baadaye, mama yake Todd, Betty, alimwalika Rod awe.
Rod and Betty
Rod na Betty kwanza walikutana uso kwa uso katika chumba cha Celestia cha hekalu la St George, Utah.
Sometime thereafter, Todd's father,
Wakati fulani baada ya hapo, baba yake Todd, mumewe Betty, alifariki. Miaka 2 baadaye, Betty alimwalika Rod kumwakilisha mwanawe marehemu katika kupokea ibada za hekalu kwa niaba yake.
vicariously represented Rod
Rod kwa shukrani kubwa alifanya hivyo, na kazi hiyo ya kuwakilisha ikakamilika katika chumba cha kukamilisha hekalu la St George, Utah. Betty aliunganishwa na mumewe marehemu akipiga magoti upande mwingine wa madhabahu aliyekuwa mjukuu wake ambaye
her cheeks, she beckoned for Rod to join them at the altar. Rod knelt beside
Rod akapiga magoti pembeni yake akafanya kama mwakilishi mwanawe Todd ambaye moyo wake ulikuwa bado ukidunda ndani ya kifua cha Rod.
Donor, Todd,
Aliambia moyo wa Rod Todd alikuwa sasa ameunganishwa kwa wazazi wake kwa milele yote. Mama yake Todd alitimiza ahadi aliyofanya kwa mwanaye iliyekuwa mahututi mwaka mmoja baadaye.
Lakini hadithi hii haikomei hapo. Miaka 15 baada ya kupandisha juu ya Rod kama angekuwa katika uchumba ili aoe, na akaniomba mimi kufanya ibada ya kuunganisha katika hekalu ya Provo, Utah. Siku ya harusi nilikutana na Rory na bibi harusi wake kipenzi Kim katika chumba kilichopakana na chumba cha kuunganisha ambao familia zao na marafiki walikuwa wanasubiri. Baada ya mazungumzo mafupi, Rod na Kim niliwauliza kama wana swali lolote. Rod alisema ndiyo, familia aliyetolea kunipa moyo wake wako hapa na napenda kuonana nawe. Nilisikizwa na nikauliza, una maana wako hapa sasa hivi? Rod alijibu ndio. Nilipiga hatua hadi kwenye chumba ambacho kilikuwa na familia ilikuwa katika chumba cha kuunganisha. Betty, binti yake na mwenyewe walikuwa nasi. Rod alimlimua Betty kwa kumkumbatia, akamkujua na kutambulisha kwao. Rod alisema, Betty, huyu ni mzee Renlund, yeye ndiye daktari aliyeunganisha moyo wa mwanao kwa miaka mingi sana. Alivuka chumba na kunikumbatia, na kwa muda fulani kulikuwa na furaha na machozi ya furaha. Baada ya kurudisha hali zetu, tulienda katika chumba cha kuunganisha ambapo Rob na Kim waliunganishwa kwa maisha na ya dunia ya milele yote. Rod, Kim, Betty na mimi tuliweza kushuhudia kuwa mbingu ilikuwa karibu sana, kwamba kulikuwepo na wengine pamoja nasi siku ile ambayo walishakuvuka pazia la maisha katika mwili wake. Mungu katika uwezo wake usio wa mwisho huunganisha na kuponya watu wa familia licha ya majanga, vifo na maumivu magumu. Wakati mwingine tunazinganisha hizi kutoka katika hekaluni kama kupata kuimba mbinguni, lakini siku ile katika hekalu la Provo, Utah, kauli hii ya C.S. Lewis ilibaki ikinielea maumivu. Wenye mwili husema juu ya baadhi ya mateso ya kimwili. Hakuna upeo wa furaha mbele unaweza kufidhi pasipokuja kuwa mbingu. Mara ukipita itafanya kazi kwa kurudi nyuma na kuendelea hadi uchungu utukufu wenye heri wakati kupatilisha popote isipokuwa mbinguni. Mungu ataimarisha, atatusaidia na kututetea na atatutakasia dhiki zetu. Tunapokusanya historia za familia zetu na kwenda hekaluni kwa niaba ya wahenga wetu, Mungu atanitimizia mengi ya ahadi zake kwa wakati mmoja pande zote mbili za pazia. Vile vile tunabarikiwa tunaposaidia wengine katika na vingi vyetu kufanya hivyo. Waamini ambao hawaishi karibu na hekalu pia hupokea baraka hizi kwa kushiriki katika kazi za historia za familia, kukusanya majina ya wahenga wao. Hata hivyo, Rais Russell M. Nelson alitahadharisha, tunaweza kupokea mwongozo wa kiungu siku juu ya matukio ya hekalu na historia ya familia ambazo wengine walifata, lakini tunatakiwa kufanya kitu fulani ili tuweze kuipata furaha hiyo sisi wenyewe. Aliendelea, ninakuelekeni ninyi kwa sala msifikie nini dhabihu gani husasi dhabihu ya muda ambayo mnaweza kutoa ili kufanya kazi zaidi ya hekalu na historia ya familia. Unapokubaliana mwaliko wa Rais Nelson, mtagundua, mtakusanya na kukuunganisha familia yako. Kama nyongeza, baraka zitamiminika kwako na kwa familia yako kama mto ulionenwa na Ezekieli. Utaona uponyaji kwa kile kinachohitajika kuponywa. Olson and Parley Pratt walikuwa miongoni mwa watu ambao mwanzo kuongoza matatizo ya ugonjwa na matokeo chache ya historia ya familia zao. Betty, familia yake na Rod walijionea hili, na wewe unaweza pia. Kupitia dhabihu yake ya kulipa dhambi, Yesu Kristo alitoa baraka hizi kwa wote, wafu na walio hai. Kwa sababu ya baraka hizi tutajikuta kuwa kistahili hatujawahi kuishi popote isipokuwa mbinguni. Mimi nashuhudia hivyo katika jina la Yesu Kristo, amina.